Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, katika aya 31 tulianza tulisoma jana tukamilisha leo, isipokuwa tutaongezea kidogo baadhi ya maalumat. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 31 Surat Lukmaan, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara anna al-fulka tajri fil bahri bi ni'mati llah liyuriyakum min ayatihi inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Alam tara, hamuoni, hamzingatii mkapima kwa akili zenu, anna al-fulka tajri fil bahri. Al-fulk tumesema aina zote za vyombo vyenye kwenda baharini, na pia limetumika neno jingine aljawar, aljawari almunshaat fi albahri kalalam. Sema Mwenyezi Mungu akasema yani walahu jawari almunshaat, ni vyake vyote hivi ambavyo vyenye kwenda bahari. Aljawari min kalimat yajri, inakwenda, aljawari vyenye kwenda, yani nakusudia walfulk allati tajri. Kwa hivyo tajri haikuwa haijatumika, alfulk pia inakuja na walfulk tajri fi albahri. Na Mwenyezi Mungu aliposema walau jawari almunshaat, vilivyovumbika vikasanya, yani vikajengewa ndani yake, kal a'lam, asante, kama mlima.
Maalim, asante. Natoka mzigo wako. Hii sahani yako kutoka Dar es Salaam.
La chukua wewe, tutalipa kesho.
Ati nakugaia, chukua au tupa mutaka.
Sawa,
Leo ni leo. Utaki tupa nje.
hadhir, asante, samahani jamani. Na inapokuja aya kama hii, tukatazama pia aya Surat al-Baqara, inna fi khalqi samawati wal ard, aya 164 nafikiri, 164, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kule kuja kukhtilafiana kwa nini usiku na mchana, wal fulki allati tajri fil bahr, wal fulk, na vyombo ambavyo vyenye kwenda katika bahari. Halafu katumia neno hapa kauli bima yanfa'u nnasa, kwa yale kwa kwenda huku hupatikana mambo yenye kuwafaa, kwa manufaa binadamu. Bima yanfa'u nnas hapa ukilinganisha na sura hii aya yetu 31 unakuja nini? Bi ni'matillah. Allahu akbar. Bima yanfa'u nnas huku kakwambia bi ni'matillah. Kwa hivyo bi ni'matillah yetu tunasoma hapa tunafasiriwa na aya 164. واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس. Na hapa tunasoma nini? Alam tara anna alfulka tajri fi albahri bi ni'matillah. Neema za Mwenyezi Mungu kajalia watu ziwafae kwa rehema zake, watu wafaidike na bahari zilizokuwepo katika eneo kubwa ya ardhi yetu hii, ikiwa na 78, 70 na kitu, 72 katika mia ni sehemu ya maji, inabakia 28 katika mia ni ardhi tu ambayo tunaishi, wanaishi binadamu wote. Sasa bahari yote hii Mwenyezi Mungu lazima ajie manufaa. Manufaa yenyewe mnazijua na nyingine hata mzijui. Subhanallah, katika manufaa Mwenyezi Mungu atujalia, ukitizama namna gani upepo unavyovuma, upepo ukasababisha watu wakaweza kusafiri, na kwenda sehemu na sehemu, wakatengeneza matanga na hizo mashua zenyewe kawafanya binadamu waweze kujua majahazi namna ya kuunda toke za zamani. Watu wakaweza kutumia mapepo, upepo na upepo kama ilivyokuja katika Surati Shura. Aya inasemani katika Surati Shura, ili ujue kwamba faida ya upepo ni mkubwa sana. Anasema wa min ayati, na katika aya za Mwenyezi Mungu, Surati Shura unakuta aya 32, aljawari fil bahri kal a'lam, venye kwenda katika bahari mfano milima au majengo makubwa yanakwenda juu. Fil bahri kal a'lam, hizi katika aya zake.
Vyombo tunaviona vinakwenda vikirudi, vikienda kaskazini, vikienda kusini, mashariki, magharibi, vinatembea. Mwenyezi Mungu anasema in yasha yuskini riha, Allahu akbar. Kama anataka Mwenyezi Mungu basi utuliza upepo, fayadhlalna rawakid, basi ubakia fayadhallu nini? Fayadhlalna rawakid. Rawakid yale maji yaliyotulia, rakid mito na inaitwa miyah rakida. Fayadhalna rawakid, hubakia maji yametulia, vyombo vyote vimesita, ala dhahrihi, juu ya mgongo wa bahari, on the surface, juu ya bahari, ala dhahri. Inna fi dhalika la ayat. Hebu niambie, mtu anasafiri na katika kapandisha tanga lake anakwenda zake, kafika njiani, upepo umekatika, saa masaa mawili, chombo utafikiri kimesimama, kimetia nanga. Baadhi ya siku tunakwenda tunavua sisi na upepo hamna kabisa, mbele yetu na mashua watu wanazungumza kiasi mita 100 au 80 au 70, tunakaa sisi tunavua nao wamesita kabisa, utafikiri wametia nanga muda. Halafu mwenyewe Mwenyezi Mungu huleta upepo mdogo mdogo kwanza, halafu tena wakaendelea. Subhanallah, hii yote dalili kumuonesha binadamu, mimi ninakuletea upepo, tazama ninapozuia unakuwa hivi. Haya, sasa nendeni tena. Subhanallah, yasha yuskini riha, kama nataka atauzuia upepo, na hivyo vyombo husimama tutwe na sita kabisa. Fayafdalna rawakid ala dhahrihi inna fi dhalika alayat, bas likulli nini sabarin shakur. Ala aya surati Shura, sabari shakur, na huku unakuta tena sabari shakur, liyuriyakum min ayati inna fi dhalika alayat likulli sabarin shakur. Subhanallah, Sabar ache tuachie, tutakuja baadaye sabar na shakur. Lakini sasa tazame kwamba Mwenyezi Mungu hii kusema bi ni'matillahi, hii ndio tunaona neema zote, kuanza kuchambua chambua na kuvumbua vumbua na kuzingatia na kuunda, ikiwa vyombo vinakwenda baharini vya mbao, ikiwa vya vyuma, kwa sababu vyombo vya vyuma leo ukitazama chuma, chukua kipande kikubwa cha chuma ukikiweka baharini kitatumbukia moja kwa moja, au sio? Kwa sababu volume yake kile kitu na uzito wake, density yake nzito kuliko maji, bila shaka itasink, itakwenda zake chini. Na chombo kile kile ukakipiga piga, ukakinyosha, ukakipanua panua, ukaacha kati wazi, volume imekuwa kubwa, lakini uzito ule ule, density yake inapungua, uzito wake kupungua, na maji yakiwa mazito zaidi kuliko chombo kile, jua kwa ni cha chuma kinaelea. Mwenyezi Mungu amempa fikra. Ukitazama wa principles of Archimedes haya ya maji ya ukiweka kitu katika chombo katika maji, alafu maji yale ni maji hutoka nje ya chombo kile, hutuka chochote tunakitumbukiza kitu katika maji, basi yanakuwa maji yanakuwa displaced kama unavyosema Archimedes principle akasema kwa maji yale yanayotoka sasa na nguvu za upthrust, za nguvu za maji, pressure ya maji ya kwenda juu ya kuzuia nini, na kile kitu kile kikiwa kizito na maji mengi zaidi yanasukumwa zaidi, au sio? Na hapa ndio akapatikana masala kwamba chombo kiwe chepesi kuliko uzito wa maji, density yake ndogo, na kwa hivyo chombo kinakwenda katika maji. Na hizi principles hizi za kina Archimedes na wenginezo, Mwenyezi Mungu amejalia ni'mati bi ni'mati llahi, kwamba nini, tumieni akili zenu. Wakafanya masubmarine. Submarine kwa nini zinazama na kwenda juu? Kutokana na matanki waliotia ndani. Wanapotaka izame wanafanya nini? Wanajaza maji na kwa nzito zaidi, kwa hivyo wanakwenda chini. Wanapotaka ipande juu, wanapiga pressure hewa ndani yake, maji yale yote yakitoka inakuwa mepesi, kwa hivyo submarine inapanda juu. Subhanallah, hizi principles za buoyancy na sinking and diving, surfacing and diving katika submarine na vitu vingine. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amewapa akili binadamu na kwa neema zake, ambaye hizi neema zangu nimekuwekeni principle special. Usifikiri Archimedes law or principles of nini of buoyancy, wallahi lazima yote min Allah bi ni'matillah bas, lakini tuchukue kama unavyosema, lakini tuweke mbele bi ni'matillah, au sio? Kwa hivyo neema ya Mwenyezi Mungu kujalia upepo ukawa vyombo vinakwenda, na hii bila shaka hutuletea maksudi wakati akazuia upepo ili muone neema zake, akatupa elimu kwamba hichi chuma hichi kinachoelea, hebu niambie, kinaelea kitu gani kinachoeleza? Chuma na maji ipe nzito? Maji ndio yenye kuzuia kabakia juu. Leo utalikuta lori tani 7 au tani ngapi imepakia vyuma vimesimama, nondo sijui tani ngapi zimepakia, uzito kuliko hizo gari yenyewe. Kitu gani kinachozuia? Nondo zile zimetoka katika kontena zimepakiwa. Kitu gani? Upepo.
Zilikuwa katika pumzi gurudumu, upepo, na zikapeleka kilomita ngapi na ngapi, zikarudi. Subhanallah, hii yote bini'matillah, ili tuipate ile maana nini? Bini'matillah azim. Subhanallah, bini'matillahi liyuriyakum min ayati, akuonesheni katika ayati zake, katika miujiza yake, katika ishara zake. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Sabar, mwenye subra. Watu wanaokwenda baharini wakakuta mambo chungu zima. Anayekwenda baharini akakuta namna gani bahari inapochafuka na wimbi kubwa na upepo, akasema mimi baada leo sitoki tena, akastahamili, lakini akaendelea, akafanya kazi yake anataka kuzifanya ili apate riziki kwa ajili ya watoto wake. Anasubiria, anavumilia yote. Akija mjini, akija nyumbani, akayapeleka riziki nyumbani. Siku ya pili anauliza, je, zamu ipo leo? Kasahau yote ya jana. Subra yake imemfanya hivi. Kama unasala baada ya siku tena, bali nataka kufa bwana, anakimbia, anatafuta kazi nyingine za kufanya. Sabar, na anachokipata riziki anakuja kula kwa watu wake, anakuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu. Hizi ayat kwa watu ambao wanajua kwamba wakwenda baharini na kurudi kwa salama na amani, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu anaonesha, tazama, mnaweza mkiwa katika bahari nyinyi hamna yote kumtegemea ila mimi, na ninakuachieni mwende mrudi, mwende mrudi, mnakumbana na wimbi, mnapanda wimbi, mkishuka wimbi, mnaroa, wanaotapikiana, wanatapikiana. Wakati mwingine hawa sime na wenzetu sahibi zetu wanapotuelezea visa wanaokumbana na wimbi lilipokuwa kubwa katika meli zao, anasema Allah, tunasema khalas, ndio tunaona kifo mbele yetu. Alafu watu utafikiri si baadaye anaendelea, ana renew to contract na meli zile, wanaendelea kwa sima. Subhanallah, hii neema Mwenyezi Mungu sabari shakuri hii anatuonyesha namna gani kila mwenye nini kusubiri subra mashida zote, halafu akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ile, kwa sababu tukitizama aya inayofuatia, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu din, wanapokuwa katika bahari huja ikawa ghashia, tusema leili idha yaghsha yughshi leila nahar, na tumesema sana neno alghashayan bimaana nini? Kufunika. Sawa. Sasa hapa maana nini? Wa idha ghashiyahum mawjun, na wimbi linapowafunika, ka mfano wa aldhulal. Aldhulal wamesema maana mbili pamoja hutumia, wakasema kama jabali, wakasema wengine kama ghamam, kama mawingu, na zote maana zimetumika kwa maana dhulal, kitu kama dhili kinachokuja juu yako, na dhili haiwezi kuwa ila kivuli kiwe juu ya kichwa chako. Wewe unakwenda unalikuta wimbi kama jabali limekusimamia. Hapa tutoe mfano wimbi kama jabali, Na jabali lenyewe lilikuwa juu, mfano wake kama wingu kubwa limekutandia juu yako. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema nini? Alivyo ili kwa rehma zake juu ya Nuh asimwone mwanae anapozama kambe, Alafu ikaja nini? Wahala bainahu bain qala sa'awi ila jabali ya'simuni min al-ma qala la asma al-yawma min rahmatillah illa man rahim wahala bainahuma al-mawju fakana min al-mughraqin. Ikaja kati na kati baina yao, baina jabali alikuwa juu amekaa, sasa mimi nitakaa saawi ila jabali yasimuni min alma, nitakaa kwenye jabali huko juu litanzuia na maji hafiki huko la. Basi Mwenyezi Mungu amejalia baina yao ili mtoto asimone, baba asimone mtoto anapozama. Wahala bainahuma almawju, ikaja wimbi kubwa kama jabali, ikawa nini, asimone huyo anapoteketea na kuangamia na kuzama. Wahala wakana min almughraqin. Subhanallah. Kwa hivyo hapa kadhula ni mfano wa nini? Ikiwa jabali kubwa, ikiwa wingu, ikiwa chochote, lakini wimbi kubwa ni maana yake kusudio. Kwa hivyo hapa anasema anapofika katika hali kama hii, anaona mauti mbele yake, haoni. Ilipokuja dharba kama hiyo, na anaona karibu atazama chombo kile kidogo kinapata. Tazama ajabu Mwenyezi Mungu hujalia wimbi kama jabali, alafu kidogo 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 linapanda wimbi hilo, linashuka wimbi hilo, linakwenda tena mbele. Subhanallah, hii neema sio neema min Allah, eh? Kwa hivyo wanasema hapa, lakini anapofika stage hii, yeyote binadamu anapofika stage hii, akitaka sitake, lazima atakuwa na uoga. Asema wa idha ghashiyahum mawjun kadhulal, ilipowafunika wimbi kama wingu kubwa, da'u llaha, Humwomba Mwenyezi Mungu. Humwomba vipi? Mukhlisina lahu din, humwomba subhanahu wa ta'ala kwa kumsafia dini. Ala, woga mwingi pale ndo anamjua Mwenyezi Mungu. Yoyote yule akiwa mushriki, kwa kafiri, kwa nani, pale anamjua Mungu. Wanajitia uongo pumbao zao tu wakakataa kufuata tauhid na dini ya Mwenyezi Mungu, lakini wanapofika stage kama ile wanamjua, wanarudi mbio kwa muda wao. Daa Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albarri, anapowaokoa wakafika kwenye bara. Falamma najahum ila albarri faminhum muqtasid wama yajhadu biayatina ila kullu khatarin kafur. Wanapofika nchi kavu, wapo baadhi yao huenda mwendo wa sawa, muktasid alqasd, hupunguza ile stage ya kuabudu kumwomba Mwenyezi Mungu, kisha sawa yamepita yale muktasid. Na limetumika neno muktasid